Ujumbe kwa watumishi wa umma kutoka kwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Kapteni Mstaafu Mheshimiwa George Mkuchika.
Mkataba wa huduma kwa wateja ni ahadi ya shirika, ni ahadi ya ofisi kwamba sisi watumishi mliotuajiri, tunaolipwa mshahara na watumishi wa umma, mliotuweka katika Wizara ya Utumishi, mliotuweka Wizara ya Maji, mliotuweka wizara fulani, katika utendaji wetu ya kazi tunawaahidi kwamba katika kutekeleza wajibu wetu tutafanya mambo haya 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 haya. Kwa hiyo mkataba wa huduma kwa wateja ni kwamba watumishi wa chombo kile au wa wizara ile wamejifunga, wameahidi mbele ya wananchi kwamba mtazamie kutoka kwetu tufanye mambo haya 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 na haya. Na hii imetokana na sera ya utumishi wa umma kwa ya mwaka 1998. Hata wizara yangu ya utumishi tayari inayo mkataba wa huduma kwa wateja wa siku nyingi, tunafuatilia kila mwaka, tunafanya tathmini kuona kwamba je, watumishi wa umma wanatekeleza kama jinsi tulivyoahidi. Kwa hiyo hiyo ndio dhana ya huduma kwa wateja, kwa sababu wizara yangu ndiyo inayosimamia kuona kwamba ofisi za serikali zote zinakuwa na mikataba ya huduma kwa wateja. Ni maelekezo yametoka wizara yangu ya utumishi mwaka 1998. Kwa hiyo mahala popote wanapotekeleza huduma kwa wateja, basi wanatekeleza maelekezo ya Wizara ya Utumishi. Ule mkataba wa huduma kwa wateja mkiueleza vizuri, wananchi wakaelewa. Kwa mfano mkataba wa huduma kwa wateja wa Wizara ya Afya, mule ndani madaktari, waganga, watumishi wote wamewaahidi kwamba mkija hospitali sisi tutatoa huduma hizi hizi hizi. Kwa hiyo jambo la kwanza, mkataba wa huduma kwa wateja ni kwamba unamsaidia mwananchi kufahamu kwamba nikienda katika wizara fulani kupata huduma hii, kupata huduma hii, kupata huduma hii ni haki yangu, sio hisani. Mara nyingi mtu anatoa rushwa kwa kutokujua kwamba ni haki yake. Kwa hiyo unapoweka bayana kwamba ukienda mamlaka ya mawasiliano ukitaka huduma hizi, ukienda Muhimbili, ukienda mamlaka TRA, ukienda jeshi la polisi, ukienda mahakama, ukiwa umeweka bayana nini wategemee kutoka kwao katika mkataba wa huduma kwa wateja, maana yake ni kwamba wananchi wanafahamu haki zao. Wananchi wakishafahamu haki zao, ni vigumu kumwomba rushwa mtu ambaye anajua kwamba hiki ni haki yangu, sio hisani.
Watumishi wa umma tuzingatie.